Kuna ile ingine pia inaleta tashwishi, mambo ya kutax, mambo ya rent, mambo ile landlords wenye wako na manyumba, zile tax zenye wanapaswa kulipa. Hiyo definitely itaongeza rent yenye inatozwa tenants, and definitely kuna huo mchakato Wakenya wanahisi hii haipaswi kuongezwa, hii haipaswi kufanywa vile, lakini ni vizuri sana kama Wakenya, na hiyo ndio narai sana serikali iensure ya kwamba kuna proper communication, kwa sababu unajua saa zingine wakati tunaanza kuingiza siasa kwa mambo muhimu sana kama ya finance bill, we lose the point. Kama wakati wa 2024 kuna mambo mazuri yalikuwa kwa hiyo bill, lakini kwa sababu siasa ziliingia, hakukuwa na proper communication channels. Serikali inataka kufanya hivi lakini haicommunicate, ukapata kuna hiyo miscommunication na watu wengi wakafikiri hii finance bill yote ni mbaya na itupwe nje. Kwa hivyo this is the time that serikali inapaswa kuwa very careful, na ni vizuri nimeona ma PSs, the CSs, wale wabunge wameingia kwa media wanaelezea Wakenya exactly what is happening, sababu unajua ni lazima, like now the budget ni ya budget yenye tuko nayo mwaka huu ni 4.8 trillion. Ile pesa yenye tunakusanya ni around 3.7, 3.8. Hiyo inamaanisha tuko na deficit ya 1.1 trillion. How are we going to get that deficit? Inamaanisha tutaingia sana kwa ile inaitwa domestic borrowing. Na the moment we get to the domestic borrowing, inamaanisha itakuwa ngumu sana kwa wale wafanyabiashara wadogo, MSMEs, wenye wako hapa nchini kukopa kwa benki zetu, kwa sababu banks zitakuwa comfortable kukopesha serikali, na unapata sasa kupatia mwananchi wa kawaida itakuwa ngumu. Kwa hivyo we need to understand ya kwamba ni lazima pia Wakenya tuwajibike na tulipe tax, kwa sababu ukiingia kwa nyanja za biashara utapata kuna watu wengi sana wana evade mambo ya tax. Na one of the issues hii finance bill inajaribu kuleta ni kuhakikisha hizo loopholes zote zimezibwa, ndio at least mtu yeyote ambaye anafanya biashara, mtu yeyote ambaye at least kuna pesa zenye anapata, at least analipa ushuru, ndio nchi iendelee na mbele.
Kulikuwa na hili swala la kwamba wale Wakenya ambao wameajiriwa ambao wanalipwa mshahara wa 30,000 na kurudi chini huenda wakapata afueni katika mswada huu wa mwaka 2026 mwaka 2027. Na hapo kidogo kuna wale ambao walikuwa wamefurahia mapendekezo hayo, na ukiangalia hasa wale watu ambao wameajiriwa na ukiangalia mfumo wa ulipaji wa salary hasa katika taifa hili la Kenya, watu wengi wapo katika hiyo bracket ya kuanzia 50,000 na kurudi chini.